Ukizingatia tena umeme ulivyofika hapa ulikuwa kwa ajili ya mjini, lakini baada ya pale tumeutawanya umeme huu kwenda vijijini kwa zaidi ya takriban kilomita kama 900 hivi tunapozungumza leo. Hebu imagine kwamba umeme huu kwa vyovyote usingeweza kuhimili. Kwa hiyo katika kadhia hii kulikuwa umeme unakatika kila wakati. Sasa tulichofanya, tulipeleka malalamiko yetu kwa uongozi, na uongozi bahati nzuri, nashukuru sana TANESCO makao makuu walituelewa, waliona kwa kweli hili ni tatizo. Kwa dharura tena wakatuletea shilingi milioni 509.
Kuna baadhi ya maeneo ilikuwa na waya mdogo ambao hauwezi kupitisha umeme mwingi, na pia kuna baadhi ya vikombe vilisha flash, vilipigwa na radi na vikawa tayari havina ule ubora unaotakiwa. Kwa hiyo vikawa vinasababisha earth fault, yani umeme kwenda chini ya ardhi na line kutoka. Tuliwapa milioni 509 ambayo ndio hii sasa hivi wanamalizia, kama ambavyo umeshuhudia kwamba tayari wameshafanya kwa kiwango kikubwa kubadilisha, kutoa ule waya mdogo kuweka waya mkubwa ambao utaleta umeme mwingi, pia kusafisha njia na kuondoa zile insulators ambazo tayari ubora wake umeshapungua.
Mafundi wetu nadhani tulikuwa na nyie wako site. Sisi wenyewe kazi ya kwanza ambayo tulifanya kwenye Urambo, mimi kwa kuongoza na mimi injinia mkuu wa kanda ya magharibi, tulitembea kutoka Kiloleni kilomita 121.35 mpaka Kaliua. Hii yote ilikuwa ni nini? Kujua ni tatizo ni nini kwenye kiufundi, yani tatizo ya kiufundi ni nini ambayo inasababisha hii line inatoka mara kwa mara.
Kwa upande wa Urambo tulipata bajeti kwa ajili ya kubadilisha nyaya ambazo ni saizi ndogo. Tulipata bajeti ya jumla ya shilingi milioni 509 na kazi ilianza wiki 4 zilizopita. Tumeshakamilisha kubadilisha almost kilomita 53 ambazo zilikuwa zina waya saizi ndogo, na kwa sasa tunaendelea na kubadilisha vikombe pamoja na kubadilisha nguzo chakavu kwenye laini hii.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.